Mtazamaji wangu, kuna kitu nimeishi kukuahidia miaka mingi na siku imefika. Nimeweza kukuahidi nitakuwa nakuletea watu tunawajua zaidi, tunajua lifestyle yao, yaani tunasoma na wao, tunajua kama wametesheka kilife. Na mimi niliweza kukuahidia kwamba nisitakuwa na lengo moja tu, nitakuwa na host watu wote wa aina yote, wakiwa wamechanganyika, wadada, wakaka, wote nitakuwa na wachanganya, wale they are successful in life, wale bado hawaja succeed, tutakuwa kuna kitu tutakuwa tunasoma hapo. Leo nimebahatika kuwa na umoja katika studio zangu, katika channel yangu, na ningetaka tuweze kumfahamu kidogo. Kama itaisha leo, kama haitaisha tutakuwa na part 2 yake ili tuweze kusoma na yeye na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo ni ungana na mimi nikienda kumkaribisha katika channel yangu ili tuweze kumfahamu kwa kina, tujue life yake iko namna gani. Ndugu yangu, uko aje?
Yes.
Si usalimie watu wangu pale ili waweze kukujua kwanza na wajue sauti yako.
Salama bwana.
Karibu.
Asante. Na msikilizaji, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo.
Mhm.
Majina yangu kamili naitwa Mutuma Johnson Mutuma ndilo jina langu kamili, na imekuwa furaha yangu leo kuwa katika hiki kipindi ili tuweze kujuana vema, tuweze kutiana nguvu, tuweze kuencourage one another katika safari ya maisha, kwa sababu katika hii safari ya maisha huwezi ukaisha peke yako, unahitaji mtu mwingine, naye mtu huyo mwingine anakuhitaji ili muweze mkasonga mbele katika haya maisha.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. Exactly. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Asante. Karibu sana.
Asante.
Kitu kile kimefanya nikuite hapa ni tujue life yako imekuwa namna gani kutoka kuzaliwa. Maybe kuna watu nimekuja kugundua ya kwamba kuna wale wanazaliaga wakiwa na bahati life yao inakuja chwaa, kuna wengine wanapitiaga magumu. Kwa hivyo ningetaka kujua vile ulizaliwa, vile umekuja life imekupeleka aje na Mungu atakubariki.
Okay, naweza nikasema hivi, mimi nimezaliwa kule Meru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ni mtoto kijana kule kwetu, na nimezaliwa katika familia ya watu watatu, mimi na dada zangu wawili, na nashukuru Mungu kwa sababu nimelelewa na familia ambayo kidogo imenionyesha upendo.
Mhm. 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 Wow.
Though katika familia hakukosi mambo ambayo hayaendi kisawa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata katika ile hali ya kuwa kutokuwa sawa, bado Mungu amekuwa mwaminifu, ametusimamisha.
Mhm. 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 Wow.
Kuna a lot of challenges ambazo nimepitia nilipokuwa nikikua.
Mhm. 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 Mhm.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hata katika hizo challenge Mungu amekuwa mwaminifu, amezidi kunisimamisha.
Mhm. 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 Mhm.
Nilipozaliwa mamangu alinionyesha umuhimu wa kwenda kanisani, na nilipokuwa introduced pale church sijawahi toka.
Mhm. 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 Wow, that's good. That's good.
Nimekaa nyumbani kwa Bwana na hata leo hii ninazidi kukaa na kufurahia utukufu wa Bwana.
Mhm. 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 Kwa hivyo ulisoma kama watoto wale wengine?
Shuleni nilienda kama wale watoto wengine.
Mhm. Mhm.
Challenges zilikuwa nyingi nyingi kabisa, kwa sababu haikuwa rahisi.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo mhm.
Mahali nilipokuwa naenda shule ni a very long distance, na distance ambayo utatembea kwa mguu na utarudi kwa mguu.
Mhm. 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 Mhm.
Na ujue si kama watoto wa leo wana viatu.
Mhm. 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 Mhm.
Nilizoea kutembea mguu tu, na wakati mwingine utapata kuna joto sana pale barabarani, ni vumbi.
Mhm. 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 Kwa hivyo in short wazazi wako hawakuwa wamejiweza kama wale wengine.
Yes. Kwa hivyo maisha hayakuwa mazuri.
Mhm.
Siwezi nikasema sasa nililelewa katika familia ya kibabe, watu ambao wana pesa.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Mhm.
Nililelewa katika familia ambayo ni a very humble background, lakini namshukuru Mungu kwa sababu though ile ilikuwa maisha ambayo ni ya kung'ang'ana na kutaabika, tulienda tu shule kama watoto wengine.
Mhm. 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 Ni nini unaweza kumbuka ya shule unaweza sema hii sitawahi sahau sababu ya kupitia zile shida nilipitia, kuna kitu hii sitawahi sahau katika shule ili tuweze kutoa kipindi hiyo ya masomo?
Mimi katika shule
Mhm.
sikuwa mzuri sana sana sana
Mhm. Mhm.
katika somo la hesabu.
Mhm. Mhm.
Hapo lilikuwa linanipiga chenga kidogo, lakini hata hivyo kuna mambo ambayo ninaweza nikayakumbuka shuleni.
Mhm. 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 Mhm.
Sana sana wakati ule tulipenda sana michezo.
Mhm.
Yes, maisha ya mtoto yeyote anapenda michezo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nilihusika katika michezo hapa na pale, na especially drama festivals, hapo singekosa.
Mhm. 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 Okay.
Yes.
Kwa hivyo hiyo shida zote hazikuweza kuzuilia uweze kumalizia shule hata kama mlikuwa mashida yote ulikuwa umepitia kwa mwezi.
Hapana.
Kwa hivyo hazikuweza kuzuilia umalizie masomo yako.
Jambo moja ni kuwa My dad alikuwa very strict, lazima ungeenda shule, matatizo yawepo yasiwepo, shuleni lazima ungeenda.
Mhm. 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 Mhm.
Hilo ni jambo ambalo hata singedhani.
Mhm.
Alafu kitu kingine, nililelewa kwa nidhamu ya hali ya juu.
Mhm. Wow. Mhm.
Niliishi kuwa mtoto ambaye ni very disciplined katika nyumba kwetu na hata kwa watu wengine pale katika society na community.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haungenipata kwa jambo ambalo sio sawa, maana nilihisi kuogopa sana wazazi wangu.
Mhm. Eh.
Wazazi wangu walikuwa hatari kubwa, hakuna kufanya makosa.
Okay. Wow, that's kwa hivyo alisaidia mahali.
Yes.
Kwa hivyo baada ya kumalizia masomo yako, ulipata life ikiwa aje huku nje? Ulipata kuwa umetengenezewa mahali pa kuanzia ama nini? Yaani baada ya kumalizia masomo yako, ulipata life ikiwa aje huku nje?
Okay, baada ya shule
Mhm. Mhm.
nilibaki pale nyumbani kidogo na nikajishughulisha tu na mambo ya shambani pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi kama kijana pale nyumbani, babangu alinitegemea sana, na hata wakati mwingine kuna kipindi alikuwa amepata ajali, na kwa hivyo mimi alinitegemea pale kama kijana, maana sasa wale wa dada zangu hawangeweza kumshughulikia baba sana kama vile mimi kijana ninaweza nikamshughulikia.
Mhm. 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 Na kama uko mwanashaba na ulikujaje huku town? Sasa ulipata nafasi ya kukuja aje huku town?
Sasa baada ya kukaa pale na umri unasonga, niliona si vema nikae nyumbani, na wakati ule hata kwenda shambani mavuno ya shambani pale hayakuwa na hela.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hakuna mtu angesema mimi nitalima nifaidike. Utalima tu upate shibe ya chakula, lakini mambo ya hela basi inakosa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa niliamua kutoka na kujifundisha mambo mawili matatu yanayoweza pengine kunifaidi kimaisha ili nisonge mbele.
Wow. Mhm. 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 Mhm.
Na Mungu kwa neema yake nikatoka, nikaanza vibarua hapa na pale, nikaanza kujifundisha namna ya kuishi, na kile kitu ambacho nilipenda ni upishi.
Mhm. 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 Ehe.
Na nilipopenda upishi nikawa na shauku ya kutaka kujua zaidi.
Mhm. Naomba ushikilie hapo kwa upishi, sababu naona dakika zako zimeweza kuisha.
Yes. Okay.
Na mtangazaji, usije ukasahau, huyu ni mwimbaji na host siku ya leo, kwa hivyo amepitia mengi. Hii ilikuwa sehemu yake ya kwanza, kwa hivyo tutaweza ku watch part 2 ili tuweze kumfahamu vile aliweza kuingilia katika huku town na vile aliweza kuanza kuimba kwake, na pia atatuguzia nyimbo zake, yani tutaendelea tu kumjua kwa kina. Kwa hivyo sababu dakika zangu zimeenda zimeisha, zile zilikuwa nimefaa kuwa na yeye, kwa hivyo nitakuwako kwa kukuambia kwamba chochote kilicho na mwanzo lazima kiwe na tamati yake, lakini leo hii tutakwama hapo. Kwa hivyo tutarejelea kwako tukiwa na sehemu yake ya pili, na uzidi kututazama zaidi, kutusubscribia pia, ako na YouTube, kwa hivyo atakuja kutuambia katika sehemu yake ya pili. Kwa hivyo tarajia makuu, ni mwanzo tu nimeanza. Kwa hivyo tutazidi kujua watu tofauti tofauti. Kwa hivyo kitu kile nitakusihi uzidi kutegea katika my channel, tutazidi kufahamiana na kujuana kwa wingi. Kwa hivyo kwa sasa hivi nasema kwa heri hadi wakati mwingine, tutakuja kwa sehemu yake ya pili. Bye bye.